Well, miongoni mwa stori ambazo zimetrend sana na kuzungumzwa pia ndani ya wiki hili ni pamoja na stori inayomhusu Masha Love. Hope nikitaja hilo jina utakuwa unamkumbuka vizuri, lakini kama haumkumbuki kwa hilo basi ngoja nikutajie sifa yake moja ambayo amekuwa akijulikana sana kupitia hiyo, na hata yeye pia amejipatia umaarufu sana kupitia hiyo. Masha Love bana, yeye amejipatia umaarufu sana kwa sababu ya nono lake. Ni mtu ambaye analitendea haki sawasawa na ndio amepata umaarufu pia kupitia hilo, na miongoni mwa nyimbo nyingi nyingi pia amekuwa akionekana katika video za watu kadha wa kadha na watu wamekuwa wakimpenda, na sifa yake moja ni kuwa na muonekano huo hapo, kujaza hapo kifuani.
Kwa dua zenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo, mi niko salama.
Sasa alizua gumzo mara tu baada ya siku chache zilizopita alivyoenda nchini Uturuki na kuambia mashabiki kwamba anaenda kupunguza ilo nono na kuweka muonekano wake kuwa vizuri zaidi, lakini pia na kutengeneza shape.
Juma Lokole, asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Unafahamu hii si mara ya kwanza. Siku hizi sijui ni kwa nini watu wamekuwa wanaweka wazi ama wanaweka open issue za surgery, wakati kuna watu wengi sana ambao wamefanya surgery, ukiwauliza wanakwambia hatujafanya hivyo, ndivyo tulivyoumbwa. Lakini naona sasa hivi kuanzia Mona Love amefanya surgery, amekwambia amefanya surgery 11 na watu wakamsema kweli tumemwona sasa hivi amepunguza hata kuongea, lakini yeye alizungumza amefanya surgery na akawa anatuonyesha ikiwemo na kuweka dimples, lakini pia amefanya surgery hata kwa habari ya macho kwenye kope huku na uso katengeneza pua, sijui lips hizi na vitu vingine kama hivyo. Na Masha Love naye ameenda nchini Uturuki na mpaka sasa yuko nchini Uturuki kwa ajili ya mambo yake hayo hapo.
Kwa dua zenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu,
Na siku mbili zilizopita ndo alitujuza kwamba ameingia kwenye chumba cha upasuaji.
naendelea vizuri.
Sasa bana, siku ya jana kupitia Juma Lokole na wengine wengi ambao
Familia yangu huko mlipo, mi niko salama.
walipata hiyo kodi ama walipata hiyo taarifa, wakalitujuza na kusema kwamba jamani, Masha Love hali yake si nzuri mara tu baada ya kufanyia upasuaji.
Juma Lokole, asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari.
Unafahamu haya mambo bana, ni kama tu umeingia kwenye operation, kwa hiyo kuna kutoka mzima ama kuna kutoka yani kuna ile kutokutoka mzima, ama unaweza ukatoka mzima lakini hivyo hali yako isiwe vizuri.
Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Sasa miongoni mwa watu ambao walipata hiyo shida pia katika harakati za surgery ni huyu Masha Love. Kwa watu wakawa wanaogopa kweli kweli, kwa sababu Juma Lokole aliandika na akasema tumuombe jamani huyu dada kwa sababu haieleweki. Kwa usiku wa jana inaelekea watu waliingia kwenye dua kweli kweli, lakini leo hii Masha Love mwenyewe ametuhabarisha na kusema kwamba anaendelea vizuri. Ukipita kwenye Instagram page yake kuna video ambayo ameiposti na kusema kwamba anaendelea vizuri. Kabla sijakupeleka huko, ngoja nikukumbushe katika zile siku ambazo alikuwa anajiandaa na upasuaji, vitu ambavyo aliandika, lakini pia na ujumbe wa Juma Lokole kutuhabarisha kwamba hali ya Masha Love haikuwa nzuri kwa siku ya jana.
Kwa dua zenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Yeye mwenyewe Masha Love siku zilizopita aliandika leo ndo siku naenda kufanya upasuaji.
Familia yangu huko mlipo, mi niko salama.
Alafu akamshukuru huyu Esther Dalali akamwambia umetimiza ndoto zangu za kuwa na shepo na chuchukonzi.
Juma Lokole,
Sasa hapa ndipo watu wengi sana walimshushia povu akamwambia wewe Masha, wewe kwa nini unafanya vitu hivyo?
asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Ukizingatia hiko kitu ambacho unahitaji kwenda kukitoa ama kukipunguza ndo kitu ambacho kimekupa umaarufu, ndo kitu ambacho kinakuweka hapa mjini, ndo kitu ambacho kimekupa jina. Leo hii unaenda kuukosoa uumbaji wa Mungu, hata kama ingekuwa hakijakupa jina, lakini kwa nini unafanya hivyo? Pengine Mwenyezi Mungu aliona asingekupa hayo wala usingepata pesa, alafu wewe unataka kuukosoa uumbaji wa Mungu kwa nini? Na watu wengi sana walimwambia hapa ama walikuwa hawajapenda hiki kitendo, akiwemo Shilole na wengine wengi wakamwambia Masha, usifanye hiko kitu, kwa nini unafanya hiko kitu? Na issue nyingine kama hizo. Kwenye hii posti nyingine ambayo Masha Love pia aliposti, mara tunamuona pale alivyokuwa hospitali na huyo daktari alikuwa anaomba maombi, na unamuona kabisa alikuwa katika hali ya kuogopa kwamba anaingia kule, alafu mwenzake ambaye alienda naye bosi wake Esther Dalali hakuwepo.
Kwa dua zenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo,
Yani tayari alikuwa anasema anaondoka leo, anamwacha mwenyewe pale hospitali yeye na kitanda.
mi niko salama. Juma Lokole,
Just imagine. Na unajua surgery ni mambo ya kupasuliwa pasuliwa, tena bora tu ufanye operation uachwe, bali yani tuseme yani kuna kitu kinapunguzwa.
asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Jamani, na kuna kitu kingine kinawekwa sawa. Kwa haya mambo bana ni sawa watu wanafanya, lakini process yake huwa ni ndefu sana na maisha yako yanakuwa mikononi. Yani tuseme unaweza ukafanya ndo hivyo ukatoka mzima ama usitoke mzima. Kwa mara nyingi sana watu wanaofanya hivyo wanakuwa tayari washajisacrifice liwalo na liwe. Lakini ni kwa nini wanafanya hivyo? Yeye Masha Love aliandika, Watanzania, mimi raia wenu Masha Love, leo ndo naingia kwenye safari, kwenye safari nakata maziwa na natengeneza shepo. Na pia Okay, na urefu pia. Hivyo mkiwa kama Watanzania wenzangu, naomba dua zenu please. Usiku wa leo ndio bosi wangu Esther Dalali leo ananiacha.
Kwa dua zenu.
Ilikuwa ni siku mbili zilizopita, akatutaarifu kwamba Watanzania kwamba anaingia sasa kwenye chumba cha upasuaji, anakata maziwa, anatengeneza shepu, lakini pia anajiongeza urefu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Kwa kuna mambo matatu ambayo anayafanya.
Familia yangu huko mlipo,
Kuna sajari ya kupunguza hilo nono, lakini kuna sajari nyingine ya kutengeneza shepu, lakini pia kuna hii nyingine ambayo anaongeza urefu.
mi niko salama. Juma Lokole,
Yeye ule ufupi aliokuwa nao hajaridhika nao, lile nono alilokuwa nalo na hata shepu hajaridhika navyo, hivyo akataka kuvifanyia utafiti, naamini akataka kuvipunguza, na huenda ilikuwa ni plani zake za siku nyingi, sema hakupata mtu wa kumshika mkono, na ndio maana unamuona huyu bosi wake, huyu meneja wake anajiita Esther Dalali, anamshukuru sana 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 kwa kutimiza ndoto zake.
asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Na hata Esther Dalali pia ukienda kwenye Instagram page yake naye alishare picha kadha wa kadha. Kuna hii hapa aliandika, hakika kila mwenye ndoto hutimia kwa wakati tuliopangiwa, ila tutatingisha nini do uoga uliokuwa nao mpaka sikulala, na ishu nyingine kama hizo. Lakini nyingine akaandika asante Yesu. Bila shaka hapa Masha alikuwa tayari kashamaliza ama ni vipi.
Kwa dua zenu.
Kuna nyingine aliongeza akaandika inshallah Mungu ni mwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu,
Hatukuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ukija kwenye upande wa comments hapa, mara tu baada ya Masha Love kuzungumza habari ya kwenda kufanyiwa surgery, watu wengi sana walikuja wakacomment wakasema, Masha, kitu ambacho umekifanya si kizuri.
naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo, mi niko salama.
Kuna huyu hapa Shilole alisema, please mdogo wangu usifanye hizo mambo.
Juma Lokole,
Unajua hata Shilole pia ni miongoni mwa watu wana miili mikubwa, na alisema kabisa hataki kupungua.
asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari.
Wewe ni nani mpaka kikwere ikiwa mume wake tu hajawahi hata siku moja kumwambia pungua, na mume wake alisema kabisa kwamba yeye anapenda watu wanene.
Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Kwa hivyo alivyokuwa Shilole ndivyo anavyompenda. Kwa hata Shilole pia ameridhika, japokuwa watu wanamwambia Shilole embe pungua, lakini yeye anasema yeye ndo hapa alikuwa anamplease sana Masha, anamwambia usiende kufanya hiko kitu. Na huyo hapo official naye alisema tutayamisi maziwa yetu ya taifa. Mwingine hapa Diva alicomment akasema nakuwa baby nataka kiuno nyigu. Mwingine alicomment hapa Esha Buheti, yeye akasema kwani kuna ulazima gani wa kukosoa uumbaji wa Allah? Mimi naogopa. Kwa Esha Buheti naye aliogopa akasema kwani kuna umuhimu gani? Kuna ulazima gani wa kufanya hiko kitu? Huoni kama unakosoa uumbaji wa Mungu?
Kwa dua zenu.
Kuna mwingine hapa alisema zamani nilikuwa nikisikia sajari ni watu wa huko eti, na sie sasa hivi tunaichukulia poa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri.
Da, huyu hapa anasema sawa usijali tunaombea, jamani tunakuombea tako liwe kubwa zaidi kama la Nicole jamani.
Familia yangu huko mlipo, mi niko salama.
Huyu mwingine akasema inshallah Mungu akufanyie wepesi, hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Juma Lokole,
Lakini kuna wengine walimponda, namwambia wewe unaona kabisa unafanya kitu cha kumkosea Mwenyezi Mungu, alafu tukuombee.
asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari.
Tunakuombea kitu gani?
Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Wengine wakasema jamani, jamani, hiki kitu ambacho nakifanya hakipendezi kabisa. Mwingine alimwambia kukushauri tu acha kukata kozi, hayo ndio yanakuweka mjini. Kwa wengi sana walimkosoa. Na mara tu baada ya yeye Juma Lokole kuposti na kusema kwamba hali ya dada yake huyu Masha Love si nzuri, kwa hiyo anasema mkunga akakosea njia. Akakukarili kabisa, inasemekana hali mbaya. Kwa alisema tumuombee sana na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu wakawa na wasiwasi wakasema jamani, Masha Love anaweza kuamka vizuri kweli? Anaweza kuamka salama? Anaweza akafanyiwa sajari yake salama? Lakini Masha Love leo ametutoa wasiwasi.
Kwa dua zenu.
Usiku huu kuna video ambayo ameiposti akiwashukuru Watanzania kwa dua na akisema kabisa kwamba anaendelea vizuri, lakini unamuona ni mtu ambaye kama ana feel maumivu, ni kama mtu ambaye bado ana maumivu, kwa sababu unamuona kabisa yuko kwenye mavazi ya hospitali bado na hajatoka wodini, bado yupo huko katika sajari zake, lakini anakwambia anaendelea vizuri, na zaidi amemshukuru Juma Lokole kwa namna ambavyo amempigania na kuambia Watanzania wamuombee na yote ambayo tumeyasikia, kwa sababu bila wao tusingejua kwamba Masha anaendeleaje ama yuko na hali gani kwa wakati huo hapo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo, mi niko salama. Juma Lokole, asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Lakini kupitia Juma Lokole na wengine ambao walipata hizo code mbalimbali ama kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na Masha, walitujuza na akatuambia hali yake. Lakini hapa Masha anatuambia tusiwe na wasiwasi, yeye anaendelea vizuri. Lakini kwa kumwangalia hivi unaweza kuona kabisa ni mtu ambaye bado anawoga na bado anahisi maumivu. Kwa hiyo bado jamani, tuendelee kumwombea. Ni sawa mwenzetu amekosea, tumuombe tu, yaani tuombe tu toba kwa ajili yake, lakini pia tumuombee aweze kutoka salama na mambo yake yaweze kufanikiwa. Yeye Masha aliposti hiyo video akiwa anaongea na Watanzania kuwashukuru kwa maombi na kusema kwamba anaendelea vizuri na kuandika, Mungu wangu asante sana, asanteni sana Watanzania kwa dua zenu, naendelea vizuri, nimemaliza salama upasuaji.
Kwa dua zenu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo,
Kwa anasema amemaliza salama upasuaji na anaendelea vizuri.
mi niko salama.
Ukija huku kwa upande huku kuna comment nyingi sana.
Juma Lokole,
Nimeona comment ya Shabuheti, nimeona comment ya Irene Paul pia aliandika wajinga umewapata, sema usingevua hiyo shower cap, I mean usingevaa hizo shower cap zote mbili.
asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari. Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Mwingine alicomment anasema anacheka kama mazuri, huyu ni Chris Outfield. Lakini kuna Juma Lokole aliandika akamwambia pole kipenzi, yani alimpa pole. Kuna Diva akasema pole my baby. Kuna Esha Buheti alimwambia mbona kama una maumivu, pole mwaya. Mwingine akasema Masha, hebu tuache kwanza bwana, mgonjwa mahututi hawezi posti hizi mambo, wewe chukua sabuni ukaoge ulale. Kwa comment ni nyingi huku mwingine wakimwambia kumbe Lokole ndo alikushauri ujipasue jamani. Sasa mbona leo kwenye kipindi alikuwa anasema kwa akili za Masha Love ukute kweli atajipasua, maana ni mkweli, akitaka kufanya jambo anafanya.
Kama dua zenu,
Mwingine akamwambia all the best mami, vumilia tu kozi ulitaka mwenyewe.
namshukuru Mwenyezi Mungu,
Kwa kuna watu wanang'ata na kupuliza, unaona, na issue nyingine kama hizo.
naendelea vizuri.
Anyway, Masha Love jambo lake limeshakamilika.
Familia yangu huko mlipo,
Watu wengi sana wanatamani sasa kumuona mara tu baada ya kufanya hayo yupo na muonekano gani sasa hivi.
mi niko salama.
Ndio kitu ambacho watu wanatamani kukiona, kwa sababu tumekuona kwa Mona Love alisema anaenda kufanya surgery, tukamuona dimpo kweli lipo, tukamuona na vitu vingine ambavyo amebadilika.
Juma Lokole, asante sana kwa ushauri wako ulionipa, nimeufanyia kazi tayari.
Sasa je, Masha Love ameenda kupunguza nono, ameenda kuongeza shape, kutengeneza shape, lakini pia ameenda kuongeza urefu.
Asante sana Juma kwa dua zako, naomba uzidi kuniswalia na Dida.
Je, atarudi kama matarajio ama vile ambavyo alituambia, ama navyo ndo vimeenda vimekosea? Kwa sababu haya mambo pia ukikosea kidogo inakuwa ni ndivyo sivyo. Anyway, hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel.